Migogoro kama hii inaweza kuhatarisha maisha yetu baina yetu, na sisi ni ndugu.
BMG PamojaDaima.
Ndugu zangu wananchi, mkiwa pamoja na mheshimiwa diwani na viongozi wengine, kamati pasipo shaka ilifanya kazi yake kwa weledi mkubwa, ikiwa pamoja na kwenda kwenye umiliki wa asili wa mahali hapa. Nani alianza kumiliki mahali hapa, na baada ya hapo walifanya nini? Kama palikuwa wanamiliki, baadaye walifanyeje? Kwa hiyo taarifa iko kimaandishi. Sasa kwa maslahi ya umma na uelewa karibu, ndugu zangu wananchi wa Sweya, kamati ile ilibaini kwamba eneo hili mwanzoni kabisa lilimilikiwa na chuo cha uvuvi, au kwa lugha ambayo imeizoea ni fisheries, ndio waliomiliki eneo hili kabla. Lakini baada ya hapo fisheries katika kuisha mipaka yao waligawa hili eneo kwa ajili ya matumizi ya taasisi ya umma, walimgawia serikali ya mtaa wa Sweya kwa ajili ya matumizi ya umma. Mtaa wa Sweya wakaanza hatua za awali kuendeleza eneo hili, lakini baadaye mtaa wa Sweya mwenyekiti wake alipata shida na mtaa huu ukaonekana ukawa unakaimiwa na mwenyekiti mwingine. Sasa mwenyekiti aliyekuwa na kaimu kipindi hicho, yamkini pasipo kujua, ndugu Shukrani Mabamba alipitia kwa huyo mwenyekiti akapata nyaraka ya kwenda kuanza taratibu za kusajili eneo ambalo yeye alikuwa amelivamia, na mwisho wa siku akapata hati. Lakini vielelezo vyote kupitia kamati husika, na hiyo kamati kusingekuwa na janja janja, kwa sababu ndani yake kuna vyombo vya usalama na vile vile katika vile vyombo vyote viko timamu. Kwa hiyo walibaini mambo yale ambayo yako wazi. Sasa kwa mantiki hiyo, kutokana na vielelezo na nyaraka na kila kitu, na kutokana na ufuatiliaji wao kwenye ofisi mbalimbali, mpaka ofisi za halmashauri, ofisi ya fisheries, ofisi zinginezo na wananchi wengineo na wazee wachache ambao wanapajua hapa, walikuja na taarifa ambayo ilisema eneo hili ni eneo la mtaa wa Sweya, na kwamba ndugu Shukrani Fanuel Mabamba alilivamia hili eneo kwa njia ambayo nimeeleza ndiyo iliyomrahisishia yeye kupata haki, lakini hana umiliki wa asili, ana umiliki wa hapa juu, lakini huku hamna kitu. Amelipata pateje hili eneo? Hamna taarifa zinazomkinga yeye kusema alipata kwa njia hii. Kama yeye Mr. Shukrani alivyoeleza, nimepata fisheries, kamati ilibidi iende huko, wakapekua nyaraka uongozi ulioko sasa, na akatafuta uongozi wa kabla, na akafungua makarabasha kuangalia kama alipewa barua yoyote ya kumpa ili eneo. Hiyo barua ilikosekanika, licha ya kwamba yeye Mr. Shukrani alisema ili eneo amepewa na chuo. Hivyo ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wetu walioko hapa mbele ya kamati ya usalama, kutokana na taarifa ile ambayo ilifanywa na kamati maalum tuliyoiunda kufuatilia kwa kina, ni ukweli usiopingika kwamba kiwanja hiki ni kiwanja cha mtaa wa Sweya na kiligawanyishwa mara mbili. Ni kiwanja cha mtaa wa Sweya kwa ajili ya kujenga ofisi ya mtaa wa Sweya, lakini baadaye katika kumpa hati Shukrani ndipo kikaja kikagawanyishwa mara mbili, vikatokea viwanja hivi viwili.
Sisi viongozi wenu wa kamati ya usalama tulivyokaa kwenye kikao chetu, hayo ndio tuliyoyafikia kwamba eneo hili ni eneo la mtaa wa Swea, lakini vile vile mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza aendelee na taratibu za kuufuta umiliki wa Bwana Shukrani Fanuel Mabamba ili eneo hili tena lipimwe liwe kiwanja kimoja na kiwanja hiki kibakie kwa ajili ya matumizi ya umma. Ofisi ya serikali ya mtaa ni ofisi ya umma. Ndugu zangu wananchi, naomba sana nitoe rai. Kila mmoja wetu anapokuwa kwenye jukumu fulani au unapokuwa kwenye nafasi fulani, ni lazima utimize majukumu yako kwa weledi na kuonyesha uzalendo. Migogoro kama hii inaweza kuhatarisha maisha yetu baina yetu, na sisi ni ndugu, na sisi ni Watanzania, na sisi tunaishi kwa mshikamano, kwa amani na utulivu. Sasa migogoro kama hii inaweza kupelekea athari kubwa endapo mtu mmoja tu hatatimiza jukumu lake ipasavyo. Lakini sambamba na hilo, muda wote endapo unaenda sehemu nanunua eneo, ni lazima ujiridhishe kwa kuuliza mamlaka husika, kwa kuwashirikisha majirani, na ikipendeza kama ni mtaa, nenda hata kwenye kata ujiridhishe. Ikilazimu nenda hata halmashauri ujiridhishe, ili uone kwamba hapo unapotoa hela yako ni mahali salama, hapana shida au hapana umiliki wowote, badala ya kuanza kujenga miundombinu mikubwa na mwisho wa siku inaleta hasara au inaweza ikaleta mgogoro, na migogoro inaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Sasa hayo siyo ambayo tunayatarajia sisi kama wananchi katika maeneo yetu. Tunatarajia kuja na maendeleo katika maeneo yetu. Tunatarajia kuja na mipango mbalimbali. Hivyo ni wataki wananchi pamoja na viongozi, waheshimiwa wenye viti wa serikali za mtaa, ndugu zanguni, nyinyi wenzetu mnatembea na mihuri. Mimi naomba niwaombe mihuri hiyo ifanye kazi yake ambayo imekusudiwa. Serikali imetupa kutumia hiyo mihuri katika ofisi zetu, lakini kwa maslahi chanya ya jamii na sio vinginevyo. Lakini vile vile maeneo yanayotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma ni lazima yaheshimiwe na kila mmoja wetu.
Mimi tunawashukuru kwa ujio wenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili kumaliza mgogoro wetu huu. Mgogoro wetu tunaona sasa leo rasmi umeisha na pia sasa tunafuata mambo mengine mapya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe, naombe kwako binafsi. Tunajenga ofisi yetu hii, tunataka kuimalizia. Na wewe pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba na mchango wako pia hapo. Kama utakuja vizuri.
BMG PamojaDaima.